Rais Samia Suluhu Hassan ni rais mzuri kwa sababu tatu. Alipoapishwa, siku ameapishwa tu, akatoa kauli ya kwanza ya kipaumbele chake cha kwanza. Akasema, nikisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania semeni kazi iendelee. Tangu baada ya kuapishwa tu akasema, nikisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania semeni kazi iendelee. Maana yake mnaijua? Maana yake ni kwamba lengo lake lilikuwa ni kuendeleza kazi zote alizoziacha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ndio lengo lake. Ujenzi wa reli ya SGR, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa miradi ya umeme, ujenzi wa miradi ya mabarabara, ujenzi wa miradi ya madaraja makubwa kama ile Kigongo Busisi Mwanza, ujenzi wa miradi mikubwa ya mabandari, viwanja vya ndege. Ndio maana akasema kazi iendelee ili fedha za serikali ziendelee kumiminika kwenye hiyo miradi. Vinginevyo asingesema hivyo, wangetokea mapashkuna wa kumshauri kwamba hayo alikuwa anafanya na rais aliyepita, anzisha na wewe kwako mapya. Ndio maana akasema tu baada ya kuapishwa. Hivi ni jambo baya hilo ndugu zangu Wanyahuwa? Ni jambo baya? Ni jambo baya? Hey, anaendeleza mazuri ya ndugu yetu. Sasa kuna shida hapo? Ni jambo ambalo nyinyi kama wakazi wa Nyahua mkifika majumbani, mkikaa na watu katika kujadiliana, endeleeni kujadili polepole mazuri ya Samia Suluhu Hassan, hasa katika kuendeleza mazuri ya mtangulizi wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ajili ya nchi na taifa hili. Unajua kuna tofauti ya nchi na taifa. Nchi ni ardhi ambayo nimesimama hapa mimi, hii ndio nchi, pamoja na maeneo yote ambayo yako chini ya maji, pamoja na vilivyomo vyote ndio nchi. Lakini kuzungumza taifa ni watu, lugha gani wanazungumza nini, hiyo ni taifa. Kwa hiyo anayafanya Samia yote haya kwa ajili ya nchi na taifa lake. Taifa ni watu, nchi ni ardhi. Haendi popote pengine nje ya hapo. Kipaumbele cha pili alichokitamka ndani ya kikao cha baraza la mawaziri, mimi sikuwa waziri, lakini tuliletewa taarifa kwamba rais ametoa maelekezo. Kipaumbele chake cha pili baada ya kuendeleza miradi ile aliyoacha mtangulizi wake, kipaumbele chake cha pili ni wanawake, watoto na wanaume wote. Yaani watu wapate nini? Wapate huduma nzuri za elimu, afya na maji, ambao ndio uhai wetu sisi wote tunaotegemea. Hicho kipaumbele cha pili alikisema kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo ndugu zangu, hicho kipaumbele cha pili nacho ni kizuri kibaya? Ni kizuri kibaya? Ndio maana katika kipindi chake cha miaka 3.5 ambao yeye ni rais, hakuna rais yoyote alileta fedha nyingi kwenye hizo sekta tatu: sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya afya. Na ndio maana nyinyi kwenye kipindi chake mmepata kituo cha afya kipya, mmepata sekondari mpya, mmepata madarasa mengi mapya kwenye kata hii, na nyinyi mashahidi. Yote hayo yameletwa na Samia Suluhu Hassan. Baada ya sisi kwa tumepelekea nini changamoto mezani kwake kupitia mawaziri. Alafu anatokea mtu anasema hapa, wamefanya nini? Hawajafanya chochote. Mimi nitakuja na takwimu zangu kuhusu kata hii ya Nyahua baadaye kidogo. Kipaumbele chake cha tatu Rais Samia Suluhu Hassan ambacho alikizungumza hadharani ni barua aliwaandikia Watanzania wote tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2021. Akasema hivi: nchi yangu ningependa iongozwe katika misingi ya kusameheana, katika misingi ya kuridhiana, katika misingi ya kuvumiliana. Tujenge taifa moja kwa kushirikiana. Ikiwezekana vyama vyote vya siasa viwe na mpango wa kukaa pamoja kuzungumzia amani na utulivu wa nchi hii. Hivi kipaumbele cha amani na utulivu, ili wewe uende kanisani kusali kwa amani, ili wewe uende msikitini kusali kwa amani, ili uende shamba kulima kwa amani. Hivi kila mtu hapa hakijui maana yake? Hakijui maana yake? Wakati ameandika barua ile, wakamuuliza baadhi ya wazungu, wewe umeandika hii barua kwa Tanzania sawa, lakini Mbowe yuko gerezani, unafanyaje? Lema kakimbia nchi, Lissu kakimbia nchi, unafanyaje? Akatoa amri kwenye jeshi la polisi, waziri wa mambo ya ndani, nataka mtoe Mbowe, nataka mwambie Lissu arudi, nataka mwambie Lema arudi, tukae, nchi hii ni ya kwetu sote. Wale jamaa zetu wale hawana moyo wa mawe, wana moyo wa damu kama sisi.
Kwa nini tunafanya kama ni raia wa daraja la pili wanaenda kukaa gerezani? Mimi ni mwenyekiti wa chama, kwa nini wewe mwenyekiti wa chama kae gerezani kwa makosa aliyofanya madogo madogo? Hatuwezi kusameheana, hatuwezi kuridhiana. Na nataka akitoka gerezani asiende kwa mke wake, mpelekee suti gerezani, avae aje Ikulu, tunywe naye chai wakati tunaongea kuhusu mambo ya nchi hii. Hivi alikosea nini hapo? Alikosea nini? Na ndio maana Mbowe ametoka gerezani Iringa akapelekewa suti moja kwa moja, akachukuliwa na escort ya Ikulu kupelekwa Ikulu kwenda kuonana na Rais Samia. Akampokea, akazungumza, nimeshaufunga ukurasa wa mambo ya kunyanyasana katika nchi hii.